La nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Leo ni ile siku ambayo watu wengi waliisubiria sana, na leo tuko kwenye tukio sasa, lakini tuko na dada yetu hapa ambaye atatuambia kwa maandalizi yake aliyoyaandaa kwa ajili ya kuja kushuhudia tukio siku ya leo ya uzinduzi wa albamu mpya ya kwaya ambayo inapatikana pale sekta ya 4 Methodist. Na tuko na dada yetu tumfahamu kwa majina, lakini pia na mengine mengi atatuambia. Dada, mambo vipi?
Safi.
Inakuwaje? Naona damshi leo.
Asante.
Ya, hivi kwanza tuende kwanza kwa haraka haraka, majina yako.
Ah?
Majina yako.
Naitwa Odila.
Nani?
Odila.
Odina. Sasa kwa style ambayo unaivaa dadangu, mimi imeshanivutia kabisa. Ni gharama ipi umeifanya kwa sikia leo tu?
Ni 50,000.
50,000 tu. Unasema tu hiyo ni hela ndefu hiyo dadangu. Na vipi umejiandaje kwa ajili ya tukio la leo ya uzinduzi wa albamu hii?
Najiandaa vizuri sana.
Na hivyo una ngapi mfukoni ambao utakawasupport hawa watu?
Kwa sapoti na sapoti kwa 50,000.
50,000.
Ah.
Ah, dadangu unatisha kabisa. 50,000 sio hela fupi, ni hela ndefu. Ya, unasemaje kuhusiana na inawezekana umesikia fununu hizo nyimbo zao, lakini pia ukaona vyema leo uje kushuhudia kile ambacho ulichokisikia. Wewe una matumaini gani kuhusiana na tukio la leo?
Tukio ya leo nilikuwa nasubiria kwa hamu sana. Msubirieni tu mtaona wenyewe.
Mbona umefika chelewa kidogo na wameshaanza matukio yao humo ndani, inakuwaje?
Tunaona hali ya mvua, lakini hali ya mvua ndo kama ilivyo.
Ah, mvua ndio imesababisha. Hivi wewe ni mwimbaji?
Amna, muumini tu kawaida.
Unaingia kanisa gani?
Hii Methodist.
Methodist.
Ah.
Kwa nini na wewe ujiunge pamoja na waimbaji wengine upige huduma?
Masala ya kuimba mimi siwezi.
Sauti haipo nini?
Ipo, sauti ipo. Sauti ipo sana tu.
Ya basi dadangu, neno moja basi kwa wale ambao wakufika sikia leo kuja kushuhudia hapa.
Yaani wasubirie tu waone tukio.
Wataona tukio mtandaoni wapi?
Mtandaoni, kwenye TV wataona.
Ya. Hii ni Abedi TV, jicho la nyumbani. Tulikuwa dada yetu hapa kwenye sherehe kabisa hapa ya maandalizi kwa ajili ya uzinduzi wa albamu mpya ya Methodist hiyo sekta ya 4. Basi usiwe mbali na channel yetu ya Abedi TV kwa mengi zaidi utaendelea kupata updates.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Maeneo yao tu kwenye huduma kabisa hapa tunaona watu wanadamshi, ukiangalia pande zote mbili hapo unaona watu wanadamshi, wako kwenye tukio lile ambalo watu walikuwa wanakisubiria kwa hamu sana, na leo imefika sasa. Leo ni siku ya uzinduzi wa albamu mpya kabisa ya Injili kwenye sekta yetu ya 4 ya Methodist. Leo kuna kwaya ambayo imefanya vizuri na leo wao kwenye kabisa huduma hiyo kwa ajili ya kuja kutambulisha kile kitu ambacho wamekifanya kabisa. Na leo niko na brothers hapa. Naona wanasema wao ni pacha, wao ni pacha na waweze wakaachana, ndio maana niko nao wote wawili. Utasikia kwa majina yao na kipi ambacho wamejisikia ndani mwao hadi sikia leo kabisa waje kujiunga pamoja na huduma hii ya siku ya leo. Basi twende pamoja. Brother, mambo vipi?
Safi, heri kabisa.
Ni heri? Inakuwaje mshikaji?
Kama kawa.
Naona wamedamshi leo.
Ese, alhamdulillah.
Majina yako?
Majina ni Meshack Jeremia.
Meshack Jeremia.
Yes.
Ya brother, kama ninavyokuona umedamshi sana siku ya leo. Gharama gani ambayo umeifanya siku ya leo?
I say, kama unavyoniona sio gharama kubwa, maana mimi sio mtu mkubwa kihivyo. Wewe mwenyewe ukiniangalia tu unaona ni shilingi ngapi nimevaa.
Ah, basi mimi sijui, naona mambo ya kitu zima kabisa.
Basi unaona tu kawaida tu, sweta hili hapa saa nini, suruali ya kawaida sana, afu hapa nini, yaani ni vitu vya kawaida sana hapa kwetu kempu. Mimi sio mwana Dar es Salaam, unaelewa?
Kama laki ngapi?
Laki hela nyingi sana brother. Laki hela nyingi sana. Ukija kuangalia sweta hii 12,000, ukija kuangalia jinsi 15,000, ukija kuangalia lapa 20,000, yaani hamna hela nyingi sana.
Imesha karibia laki. Tukipiga na giso imesheviwa nini marembo nini itafika hata huko kwa laki huko.
Kushevu ni buku tu brother, kwani shilingi ngapi? Kushevu ni buku.
Ya, leo kabisa ni tukio. Umejisikia namna gani kuja kwenye tukio siku ya leo? Nini ambayo imekuhamasisha zaidi sana ili ushiriki kwenye tukio ya siku ya leo?
Kushiriki hapa leo ni kwamba kwanza mimi ni mwimbaji. Ni mwimbaji So ninaposikia kunaandaliwa kitu kwa ajili ya huduma hii ya uimbaji, na huwa najisikia vizuri sana, na ndio maana kila muda huwa napenda kuwasapoti waimbaji wenzangu. Yeah.
Niingie kwa upande mwingine. Brother, mambo vipi?
Safi.
Eti mapacha hao?
Mapacha kabisa.
Majina?
Ya Onda Omba Bisenga.
Asante sana. Vipi style yako ya siku ya leo? Naona style ya kijanja sana. Ngapi?
Hapa ukiangalia tu yenyewe hapa suti ni 30,000. Ukiangalia jinsi 20,000, shati ni 10,000, ukiangalia lapa hapa 18,000. Gharama ndogo sana.
Pesa nyingi.
Hamna.
Vipi, umehamasika na nini ili uwe kwenye tukio siku ya leo?
Kuwepo hapa siku ya leo ni kawaida kwa sababu ni mwenyewe mwimbaji, kwa hiyo kwenye tamasha kama hizi lazima tuhudhurie. Yeah.
Unasali zebu gani?
Methodist Church.
Ah, huku kwenye Methodist sector tofauti na hii.
Yeah.
Ah, ndio maana umeona uje kusupport wenzio. Vipi, kitu gani kabisa kimekuvutia kwenye album hii?
Kilichonivutia sijakiona, ila natarajia kuona mazuri maana nawaamini.
Okay. Na vipi unawaambiaje wale ambao hawajafika siku ya leo?
Niwape pole maana watapitwa na mengi.
Eti mapacha hao? Kama bado hujawahi kuona mapacha, leo niko na mapacha na wote wamenitaka katikati hapa. Kasoro
Unaona, kasoro ndevu tu brother.
wanafanana kila kitu lakini ndio kasoro. Yeah. Vipi brother, unasemaje? Mbona sijakuona unakuja na mwenzi wako au bado?
Mimi tayari.
Kwani unakuja mwenyewe sasa ndugu yangu?
Unajua mambo yameingiliana, kuna vitu vingine vya kifamilia ndio yeye ameenda huko.
Unajua vijana siku hizi mnaoa kwa bahati mbaya tu. Inakuwa mwisho wa siku unakimbia kutembea na mke wako, inakuwa machozi tunaiona sana hapa.
Brother, ndoa baraka, hakuna bahati mbaya. Ukishaoa umeoa yani. Hamna bahati mbaya kabisa.
Kweli.
Yaani nimeoa kabisa, nina mke mzuri, bonge la dada.
Hivi kiongozi wa kwaya nini?
Mimi sio kiongozi wa kwaya, mimi ni mwimbaji tu kawaida.
Brother, vipi wewe umeshachukua mwana ndani nini?
Kitambo sana.
Kitambo.
Nakaribia mwaka.
Mbona uko mwenyewe sasa hivi?
Kashatangulia huko ndani huko.
Unamwacha mwenzi wako kisha brother umeniboa sana.
Na amedai kuchoka, anataka kupumzika.
Kweli. Naambia neno moja basi kwa Abedi TV.
Abedi TV, Mungu awabariki kwa huduma ambayo mnaendelea nayo. Naamini mtafika mbali sana.
Asante sana brother, pacha hiyo.
Acha. Kama
Ya, unasemaje kwa ajili ya Abedi TV?
Abedi TV kwanza niseme naipenda, na japokuwa ni mara yangu ya kwanza kukutana na Abedi TV, lakini naamini tu kupitia Abedi TV vitu vingi watu wataendelea kufurahi na waendelee kuifuatilia Abedi TV.
Hii Abedi TV, jicho la nyumbani. Mengi zaidi, endelea kusubscribe channel yetu, endelea kupata updates za Abedi TV. Ciao.
Abedi TV, jicho la nyumbani.